Sekta ya madini umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi niwapongezeni. Kwanza tumesikia na shughuli za maendeleo ambazo mnachangia. Kwa hiyo muendelee na moyo huo wa kuchangia, lakini muendelee kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo kwa kweli tunawatakieni kazi zenu ziende kwa mujibu wa, mzingatie usalama. Pamoja na kupata pesa, hakikisheni kwamba masuala ya afya, usalama na uhifadhi wa mazingira mnayazingatia. Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Wa taasisi ya kuchunguza madini, tukaanza utafiti wa kina maeneo haya na tulizunguka hata kwa ndege kufanya high resolution ya geophysical survey. Na kwa wakati huo 2004, Mheshimiwa Waziri, hii leseni ya utafutaji madini hapa ilikuwepo. Na rekodi zinaonyesha kwamba ilitolewa 1999. Kwa hiyo maeneo hapa nayafahamu. Sasa ndugu zangu, tuseme ule ukweli. Kwenye mimi ninavyoelewa, kwenye utafutaji madini, wao watafutaji hapa wanatafuta na tafuta miaka 22 toka leseni ya utafutaji. Mtu anatafuta leseni madini miaka 20, lakini wakati huo huo wenzetu wachimbaji wadogo walikuwepo, tuliwaona na wanazalisha. Sasa kwa sababu ya mabadiliko ya kanuni, sheria, bahati nzuri Mheshimiwa Rais aliyotoka hivi karibuni akaja na mawazo mazuri kabisa. Jamani, tunaendelea kutafuta kutafuta kutafuta, kwa nini tusiwezeshe hao wenzetu wazao wa Tanzania ambao wanafanya kazi tayari wameshaanza uzalishaji? Kwa hiyo ndio maana akaja na sera ya kutuagiza kwamba sisi tuwezeshe Watanzania wenzetu wafanye hiyo kazi, waendeleze maisha yao na serikali ipate kipato. Kutokana na uamuzi huo, ndio maana Mheshimiwa Waziri aliyeko mbele yenu hapa akatuagiza kwamba hebu angalieni hilo eneo ambalo linatafutwa madini kila wakati, lakini wenzetu wapo. Kwa nini msiwatafutie maeneo ambayo yanawafaa kuchimba? Basi tukafanya hivyo kwenye technical committee, tukamuadvise, akaturuhusu. Ndio sababu hizi leseni zimetoka sasa hivi. Sasa kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa alisimama hapo, kwa sababu asingetoa hilo agizo ingetuia sisi vigumu kulitekeleza.